Fanya lolote. Mtazamaji, sasa hivi tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Mtalaki akiwa akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta na anahoji wenyeji kuhusiana na hili swala, vilevile kudadisi hali ilivyo katika eneo hilo. Francis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo. Hebu tupashe mengi zaidi, tatizo li wapi?
Naam, asante sana kaka Nick kwa kuweza kukurekebisha tu, ni kaunti ya Kwale na utata ambao unaweza kuzingira maili 35.5 kulingana na wakazi na ambao wameweza kuishi hapa. Baadhi yao niko nao hapa, wataenda kunieleza mengi, lakini kulingana na utata huu ambao umekuwepo kuanzia jadi, wanasema ni kutokana na uongozi wa hapo kitambo kupitia wabunge ambao waliokuwepo, alafu wakakuwa na maelewano. Maelewano hayo sasa ndio yanaonekana kutokota kwa njia kwa sasa, na pia kumekuwepo na miradi kadha wa kadha kupitia barabara ambayo inaelekea Nairobi katika eneo hili ambalo nipo ni katika eneo la Mackinnon, na tukiweza kuweza kuwajumuisha baadhi ya wakazi hapa, labda wewe tueleze majina yako, alafu tueleze utata huu unatokana na nini, sababu ilianza vipi?
Kwa majina yangu naitwa Pascal Kamando, ni mkaaji wa Mackinnon Road ambayo ni eneo ambalo liko na mzozano wa kati ya baina ya Kwale County na Taita Taveta. Katika sababu mimi kama mkaaji wa Makina nimezaliwa Mackinnon Road ikiwa katika tukiwa na chifu ambaye alikuwa ni wa Taita Taveta, lakini baada ya muda kidogo chifu ambaye alikuja akaretire. Aliporetire tukapata chifu mmoja ambaye anaitwa Mr. Bernard ambaye ni Mwavula. Amechaguliwa kutoka Mackinnon Road, akahudumia watu wa Mackinnon Road. Baada ya muda kidogo akaja akatolewa akahamishwa Miaseni. Sasa huyo chifu analala Makina, kazi ni Miaseni. Huyu naye akaja akawa ex chief pia. Alipo anaitwa Mohamed Mwa, ni kijana nyumbani na serikali.
Na mtazamaji, basi tutakuwa tunaungana na Mtalaki baadaye, lakini hebu tupate taarifa kutoka maeneo hayo ambapo wakazi wa kijiji cha Mackinnon kaunti ndogo ya Voi wametoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Taita Taveta kusuluhisha tatizo la mipaka kati ya kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kwale. Mtazamaji
Ukitembea Mackinnon, ukija Mackinnon mara mbili wala mara tatu, kila kitu kitakuwa kinafunguka. Tunakuomba mheshimiwa utembelee Mackinnon Road kama kawaida, na tunataka kura zetu kama za zamani tu tukishika mara, tulipiga kura mwaka 64 tukampigia Danson Mwanyumba, 69 tukampigia Mwamungu.
Lakini wakipata kura tu basi, bana nipatie mashamba huko, hii maneno nisizungumze, wanapewa. Wewe usipewe, usikubali kabisa.
Hofu kuhusu mambo yale ya boundary, kusema hamtafanya kitu, wale watu wataona kweli ni waoga. Mimi niko na duka, na walivyokuwa nakuja juzi watu wa county council walikuwa wanauliza watu mara mbili mbili.
Na mtazamaji wa Tanzania bado anaomboleza kifo cha mchekeshaji mkongwe.